Sikieni jambo hili enyi watu wote, tegeni sikio enyi wakazi wote wa dunia. Sikilizeni nyote, wakubwa kwa wadogo, matajiri na maskini kwa pamoja. Maneno yangu yatakuwa mazito mazito. Mimi nitasema maneno ya hekima, nitatega sikio nisikilize methali. Nitafafanua kitendawili kwa muziki wa zeze. Lakini binadamu hawezi kamwe kujikomboa mwenyewe, hawezi kumlipa Mungu bei ya maisha yake, maana fidia ya maisha ni kubwa mno. Hawezi kutoa kitu chochote kinachotosha kimwezeshe aendelee kuishi daima, asipate kuonja kaburi, asipate kuonja kaburi. Ya nini niogope siku mbaya wakati nizungukwapo na uovu wa adui? Watu waovu tegemea mali zao, hujisifia wingi wa utajiri wao. Yeye afahamu kuwa hata wenye hekima hufa, wapumbavu hali kadhalika na watu wajinga. Wote hao huachia wengine mali zao. Makaburi ni makao yao, hata milele ni makao yao, vizazi hata vizazi. Ingawa hapo awali walimiliki ardhi, lakini binadamu hawezi kamwe kujikomboa mwenyewe, hawezi kumlipa Mungu bei ya maisha yake, maana fidia ya maisha ni kubwa mno. Hawezi kutoa kitu chochote kinachotosha kimwezeshe aendelee kuishi daima, asipate kuonja kaburi, asipate kuonja kaburi. Binadamu hatadumu katika fahari yake, hatakufa tu kama mnyama. Hayo ndiyo yawapatao wanaojiamini kipumbavu. Ndio mwisho wale wanaojivunia mali zao, wataongozwa kama kondoo hadi kuzimu. Kifo kitakuwa mchungaji wao, watashuka moja kwa moja kaburini, miili yao itaozea huko kuzimu, kutakuwa makao yao. Lakini Mungu ataniokoa na kuzimu, atanisalimisha kutoka huko. Usihangaike ukiona mtu anatajirika, wala mali yake ikiongezeka zaidi na zaidi, maana atakapokufa atachukua chochote, mali yake haitashuka huko chini pamoja naye. Hajapojikuza katika maisha haya na kusifiwa kwa sababu ya kufanikiwa, hatajiunga na wazee waliomtangulia kufa, ambao hawawezi kuona tena mwanga. Lakini binadamu hawezi kamwe kujikomboa mwenyewe, hawezi kumlipa Mungu bei ya maisha yake, maana fidia ya maisha ni kubwa mno. Hawezi kutoa kitu chochote kinachotosha kimwezeshe aendelee kuishi daima, asipate kuonja kaburi, asipate kuonja